Maana ya club licensing tumekuwa ni takwa la kikanuni kwa maana ya vilabu vya ligi kuu kuwa na timu za vijana, na huko nyuma ilikuwa ni under 20 pamoja na under 17, na klabu zote zinafanya hivyo, na tunaweza tukakuta kwamba tuna ligi ya under 20 lakini vile vile tuna ligi ya under 17. Ligi ya under 20 inachezwa kwa ubora mkubwa na under 17 ndio tumeanza. Tunaamini changamoto zitatufanya kuwa imara zaidi, lakini msimu ujao tunaondoka huko kwa sababu ukizungumzia development kwenye youth development under 17 na under 20 tayari ni elite football hiyo inayokwenda. Kwa hiyo tunarudi chini kwamba kwa maana club licensing kama tunataka tuendelee, basi tutakuwa tunahesabu timu za vijana kwa maana ya under 13 pamoja na under 15. Tunaamini hiyo ndio development ambayo itasaidia vilabu vyetu kuanza kuwa na wachezaji, kuzalisha wachezaji wenye ubora, na ukizalisha wachezaji wenye ubora ni dhahiri kwamba hata idadi ya wachezaji wa kigeni utakuwa unaingiza nchini watakuwa ni wachache. Kwa maana yake, kwa maana maoni ya ndugu yangu, au wachezaji wa kigeni watajichuja wenyewe, kwa sababu utakuwa na wachezaji wenye ubora mkubwa. Kwa hiyo hadi ulete mchezaji wa kigeni mwenye ubora kuliko yule ambaye umemzalisha amekaa miaka mitano kuanzia under 13, itakuwa sio kitu ambacho ni rahisi. Na naweza nikawapongeza JKT kwa kazi kubwa ambao wanaifanya, kwamba ni timu pekee ambayo haina mchezaji wa kigeni, lakini imeanza kuingia kwenye kazi ambayo wanaifanya Azam, kwa maana ya kuwa na kikosi cha under 13, 15, 17 na under 20. Na bahati nzuri wanafanya both kwa watoto wa kike na wa kiume. Mimi niwapongeze na ni mfano wa kuigwa kwamba timu kama za namna hii. Kwa hiyo maana yake hata timu nyingine zikiweza kufikia kile ambacho wanafanya wenzetu, taka kuwa na development basi iwe ni serious youth development, sio mambo ya ujanja ujanja. Hiyo ni moja. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa mchango wako, ni kitu kikubwa, na nyie kama wanahabari mlipigie kelele hili. Tuna timu nyingi zinafanya ujanja ujanja kwa sababu ya kupata leseni au ithibati kutoka kwenye club licensing, lakini bado hazijawekeza kwenye youth development ya kisawasawa, na tumekuwa tunaona namna timu nyingine iko mkoa mwingine lakini inatumia vijana under 17 Dar es Salaam. Kwa of course hiyo tutaifuatilia kwa karibu. Kwa hiyo sisi tunajua, naona mnacheka, lakini sisi kama TFF tunafuatilia. La pili, ulichokuwa unazungumza ni kuhusu mikoa jinsi inavyofanya kazi, na ndio maana ikaitwa TFF kwa maana ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambayo rais wake wa kwanza wa TFF ni Mzee Tenga, hapa yupo mbele, nyuma huko ilikuwa Fati. Huyu ndio rais wa kwanza wa TFF, rais wa kwanza wa TFF na rais wa heshima wa TFF. Ni kweli muundo wa TFF ni kufanya mikoani na kwenyewe wawe na mamlaka zao, ndio maana ya neno shirikisho. Wakikutana pamoja inakuwa ni shirikisho. Tumeliona hilo na tumekuwa tunalifanyia kazi kwa karibu, na maagizo ya uongozi wa TFF ni katibu mkuu kuwa anafanya kazi kwa karibu na makatibu wa mikoa wote. Tuna timu ya makatibu wote chini ya usimamizi wangu, na sasa hivi kwa ambao mnafuatilia, mpira umeanza kuchezwa mikoani na tumeanza kumotivate hadi kwa kuposti mashindano yao mikoani kwenye social media za kwetu, na unaweza ukaona kwamba kwa mara ya kwanza ligi ya under 20 ya vilabu imechezwa mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo ni achievement kubwa sisi kwenye mpira. Tunaamini tutashuka chini kwenye under 17, tutashuka kwenye under 15, lakini tutaenda vile vile na kwa kina mama ili kuhakikisha kwamba na wenyewe hatuwezi kuacha. Kwa hiyo ni maoni yako ni mazuri na nikuhakikishie tunafanyia kazi kwa kiwango kikubwa, na mwezi Machi tutakuwa na kikao kazi jijini Dar es Salaam, na tutawaalika waandishi wa habari ili na nyie mkija tuje tuchangie maoni, kwa sababu mwisho wa siku mpira ni wa sisi wote. Asanteni.